Miradi yote iliyofanyika nikamshukuru Mama Samia. Wakawa na haraka kwa sababu wengi ni wanasiasa wachanga. Kwanza wakaniuliza, kwa nini unamshukuru Mama Samia wakati hizo hela ni kodi zangu au kodi zetu? Nikagundua kuna watu wenye matatizo ya kimaadili. Katiba yetu inaeleza wajibu wa kulea watoto ni wa wazazi, lakini ukipewa chakula unasema asante, sio jamani? Si wajibu wa mzazi kukupa chakula? Ukila ukimaliza unasemaje? Asante baba, asante mama. Nikajua kinachowasumbua ni maadili. Ni kweli ni haki yetu, ni kweli ni kodi zetu, lakini zinafanya kazi hiyo tu. Lakini cha pili nikamwambia namshukuru Mama Samia kwa sababu miaka 10 nikiwa diwani tulitenga fedha kwa ajili ya uwanja ule, na wao wanajua, walikuwa wana mbunge, walikuwa wana meya. Lakini ikitokea watoto wanatakiwa kwenda shule, madarasa hamna, tunachukua hela ya michezo. Ikitokea mvua imenyesha, barabara zimeharibika, tunachukua hela ya michezo. Kwa Mama Samia ameleta hela, tuna vituo vya afya, tuna madarasa, hela tumebakiwa nayo, tumejenga uwanja. Mama Samia asante, Mama Samia oye!
Oye!
Kama hutaki shauri yako. CCM oye!
Oye!
Ilibaki kidogo hawa watoto wetu tukiwafundisha kuhusu ndege, tukodishe mabasi tuwapeleke Kia, kwa sababu uwanja wetu ulikuwa unaelekea kufa kabisa, Moshi Airport. Niliahidi kwenu nyinyi, na ni kwa sababu nyinyi ndio mlinituma. Tumepeleka hoja, tumeomba na kuomba, tunaomba, lakini Moshi ni karibu na Kia. Kuna mikoa nyie mnaozunguka wafanyabiashara, kuna mikoa haina uwanja wa ndege na kuna mikoa ina uwanja wa ndege wa vumbi. Tumetumia ushawishi, tumetumia utalii. Nimewaomba jamani, tupeni, tutajenga shule ya marubani kwa sababu ni karibu na VETA. Bado sikupewa fedha. Mungu sio Athumani wala Mungu sio Priscus. Mama Samia akaja kwenye Royal Tour, akaenda kupiga picha mlima Kilimanjaro, akachelewa kwa sababu msafara wa rais hautembei na giza, akalala Moshi. Siku ya kuondoka helikopta inaondokea Moshi Airport. Cha kwanza nikawapigia wasaidizi wake, jamani, naomba muwe makini, huo uwanja umebanduka, angalieni mama asijikwae. Kumbe ni message nawatumia. Mama Samia ametoka pale anaingia kwenye helikopta, akaambiwa, alafu mbunge anasema sana huu uwanja ni wa muhimu. Bilioni 12, kazi inaendelea hapo Soweto. Moshi oye! Watani wetu tangu walipopata usajili mwaka 92 hawakuwahi kutupongeza kwa lolote. Wakisema hamna kilichofanyika, chukua bodaboda, mweke hapo nyuma, mpeleke akaangalie uwanja wa ndege unafananaje. Moshi oye!
Oye!
Mchukue mweke kwenye bodaboda, mpeleke Mawenzi hospitali, jengo la mama na mtoto,
Inaendelea.
mpeleke uwanja wa Majengo. Moshi oye!
Oye!
Tangu mwaka 95 mbunge akiwa Mtui, akaja mwingine miaka 15 mpaka leo, hakuna mbunge ambaye hakuongelea swala la kufufua viwanda, hakuna. Lakini vile vile hakuna aliyefanikiwa. Miaka miwili na nusu nasimama mbele yenu leo, Mohamed Enterprises anaifufua magunia, lakini amewekeza kiwanda cha kutengeneza vinywaji baridi, Mo Extra, Mo Cola, sijui nini. Disemba kinaanza kufanya kazi. Mama Samia ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji, Tumekwenda, mimi mwenyewe nimekwenda, tumeshawishi ajira hizo hapo. Moshi oye!
Oye!
Miaka 20 nehi nehi, miaka 2.5 hapo Goma Mbuzi, kazi inaanza. Tumeahidi, tumetekeleza.